Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Karibu tena ndugu msikilizaji katika kipindi chetu pendwa kiitwacho Time for the Bible Knowledge. Na kwa siku ya leo liko jambo tunakwenda kushirikiana kwa pamoja juu ya maono katika nchi yetu ya Tanzania. Nianze na utangulizi huu kwamba nakumbuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019 ndipo Roho wa Mungu kupitia tafasiri za lugha akasema na kanisa kwamba ni kweli wanadamu wengi wanafurahia tumeingia mwaka mwingine. Manabii wengi wa uongo wanasema ya kwamba ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa kuendelea, ni mwaka wa kuvuka, ni mwaka wa kupita. Lakini Roho wa Mungu kupitia tafasiri za lugha alisema ya kwamba kanisa, wakati ambao tunao ni wakati mgumu sana juu ya kanisa, ni wakati mgumu sana juu ya nchi, pia ni wakati mgumu sana juu ya viongozi wote. Ndipo akasema kwamba leo hii dunia nzima inashangilia kwamba wamepita mwaka 2018 kuingia mwaka 2019. Ni kweli nimewavusha, ni kweli nimewezesha. Na ndipo Roho wa Mungu akasema na kanisa akisema, yako mapepo ambayo yameruhusiwa kutoka kuzimu, ambayo yametumwa duniani kwa kusudi la kuongeza uharibifu na kusababisha roho ya mauti na roho ya kisasi juu ya taifa. Kwa kanisa, kuweni makini sana mwaka huu ambao mnauendea hivi karibuni. Kiukweli kwamba kila mtu tulikuwa tuna ile furaha ndani ya mioyo yetu kwamba Mungu ametuvusha, tumevuka salama. Lakini kwa ujumbe huu kanisa zima liliweza kupata mshtuko, lakini kwa pale pale watu hatukuweza kuamini. Ndipo baada ya muda mfupi tunaona gonjwa la korona linakuja kuingia na kuanza kutenda kazi na kuanza kuua na kuanza kuharibu, kuleta roho ya hofu katika dunia nzima. Nimshukuru Mungu ambaye alitupa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alisimama na kutusiwa Tanzania kwamba tuendelee kumuita Mungu, maana Mungu pekee ndiye anayeweza. Naweza kusema kwamba alisimama kwa niaba ya Mungu kuondoa ile hofu ndani mwetu, na alikuwa yuko sahihi sana. Basi kama kanisa tukasimama, tukaomba, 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 na Mungu akasema ameliponya taifa, ameiponya mipaka yote ya nchi yetu ya Tanzania, amewaponya Tanzania, amewaponya watoto, kawaponya vijana, kawaponya wazee, kawaponya wamama. Tulimshangilia Mungu sana baada ya kusema vile. Baada ya muda mfupi nikiwa katika maombi, ndipo Mungu anakuja kunipa namna nyingine ama kunipa maono mapya juu ya nchi yetu Tanzania. Maana yale maono mara ya kwanza yalikuwa yamelenga au ulikuwa ni ujumbe juu ya dunia nzima kwa ujumla. Sasa baada ya muda mfupi hivi karibuni Mungu akawa amenipa maono mengine. Hayo ndio nataka siku ya leo twende tukashirikiane kwa pamoja tuweze kwenda kujenga msingi wa kipindi chetu ama neno letu la siku ya leo. Niliona bendera nyingi za nchi nyingi hapa duniani zikiwa zimesimama zinapepea vizuri kabisa. Nikaona anga likiwa na upepo mzuri, upepo mwanana ukivuma kaskazini kwa mashariki, magharibi kwa kusini, bendera zikiwa zinapepea. Lakini cha kushangaza, chini ya bendera ni kama kulikuwa kuna mto mrefu sana. Sasa ule mto, zile bendera zote za duniani zilikuwa zimesimikwa katika ule mto. Kwa hiyo zilikuwa zinapepea, lakini chini zikiwa zimesimikwa katika ule mto. Alafu cha ajabu nikaona ule mto ulikuwa una maji, lakini sio maji, ulikuwa una damu nyingi. Yaani ni damu ilikuwa ikipita katika ule mto. Sasa zile bendera zilikuwa zimesimikwa katika ule mto, na ule mto ulikuwa ukizidi kupitisha maji ambao ni damu, unapita, unapita, unapita. Lakini ashukuriwe Mungu, nilipotazama pembeni ya ule mto ndipo nikaona bendera yetu ya Tanzania peke yake ndiyo imesimama ama imesimikwa pembeni ya ule mto. Lakini chini ilikuwa imesimikwa ardhini, lakini pembeni ya ile bendera yetu kulikuwa kuna majeneza mengi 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 mengi. Sasa nikiwa nazidi kuitazama vizuri ile bendera yetu ya Tanzania, na yenyewe ilikuwa ikipepea, upepo ulikuwa ukipiga vizuri kabisa. Nikiwa nikizidi kutazama, ndipo naisikia sauti katika yale maono ikiniambia kitu kimoja. Ikaniambia, je, unaona nini mbele yako? Nikasema ninaiona bendera ya nchi yetu imesimikwa pembeni na chini yake kuna makaburi mengi. Alafu huku nauona mto ambao unapitwa na damu nyingi, ambayo damu yenyewe ndani mwake bendera za nchi nyingi duniani zimesimikwa. Mungu akaniambia, umeona vema.
Akaniambia, mwanangu, iko hivi. Sasa Roho Mungu alikuwa akifundisha, msingi wa mambo alikuwa akinifundisha ulikuwa unapatikana katika Warumi 1:28. Biblia inasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu alikuwa ananiambia kwamba kama mataifa mengi duniani yalivyoamua kukataa kuwa na Mungu katika akili zao ama katika fahamu zao, wakaamua kumwacha Mungu na kuanza kuzifuata akili zao, ndivyo Mungu alivyoamua kuacha waenende katika njia isiyowapasa. Nikamwambia Mungu, na maana gani? Maana mataifa umesema wamekuasi, wamekuacha, na tena wamenena katika njia isiyofaa. Vipi kuhusu nchi yetu ya Tanzania ambayo iko pembeni, lakini nchini kuna majeneza? Akaniambia kitu kimoja, akaniambia mwanangu, umauti ambao umeruhusiwa kwenye mataifa mengine duniani ni tofauti na umauti ambao umeruhusiwa katika nchi yetu ya Tanzania. Akasema nchi ya wenzetu kila itwapo leo wanazika kwa gonjwa liitwalo corona. Kila itwapo leo watu wanakufa, watu wanazidi kulia, watu wanazidi kupungua. Lakini katika nchi yenu nchini kuna majeneza tu. Ni kwamba nchi yenu ina vita ndani kwa ndani. Nchi yenu kuna masigano ndani kwa ndani, na hayo ndiyo yanayofungua mlango ya kufanya umauti uweze kuchipua. Akasema jinsi unavyoona haya majeneza chini ya bendera yenu ni kwamba kuna roho za mauti zinajaribiwa kupenyekezwa, ama kuna roho za mauti wanajaribu kuziingiza kwa siri katika nchi ya Tanzania. Lakini kama ilivyo bendera inayopepea kule juu, na hakikisha kwamba hii roho mauti haitakuja kufikia kule juu. Nikamwambia Mungu, bado sijakuelewa una maana gani. Ndipo Mungu akanifundisha kwa kina kuhusu habari ya kitabu cha Rumi. Akaniambia hivi, ukisoma Warumi 5 mstari wa 20 mpaka 21 inasema kwamba sheria iliingia kwa kosa lile lile, na dhambi zilipozidi neema ilizidi kuwa kubwa. 21, kana kwamba dhambi ilivyotawala katika mauti na neema ilivyotawala katika uzima. Mungu akawa anazidi kunifundisha kwamba huu ni wakati wa kumtegemea Mungu tu, sio wakati wa kutegemea mali wala dhahabu wala fedha wala utajiri. Akasema kana kwamba sheria ilivyopenyekezwa, kana kwamba sheria ilivyozidi kuingia, ndivyo dhambi ilivyozidi kutawala. Hapa Mungu alikuwa akizungumzia kuhusu habari ya sheria ambayo duniani kote zinajaribu kuzungumziwa, zinajaribu kupenyekezwa, zinajaribu kunenwa ili kusimamisha msingi ambao sio imara. Akasema zipo sheria ambazo zinajaribu kupenyekezwa kile tu hivi leo. Nia na kusudi ni kwamba dhambi iweze kuingia, dhambi iweze kutawala, dhambi iweze kushamili, ndipo roho ya mauti iweze kuingia kwa kasi kuleta umauti ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu mpendwa msikilizaji, nikwambie kitu kimoja, ni kwamba sio kila sheria ama sio kila mkataba ambao unafanyika katika nchi yetu ya Tanzania una makusudio mema juu ya Tanzania. Hapana. Iko mikataba, ziko ajenda za siri ambazo Kristo anajaribu kuzifichua kwa watu wake ili tuweze kufahamu, ili tuweze kupata maarifa, tuweze kupata uelewa ya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Ni kwamba Biblia inasema kwamba ndivyo sheria ilivyopenyekezwa kwa siri na ndivyo dhambi ilivyozidi kuenea. Kumbe kuna mikataba ama kuna sheria ambazo zinajaribiwa kuwekwa kila itwapo hivi leo. Nia na kusudi ni kutoa taifa Tanzania katika malengo ya Kristo na kulipeleka taifa Tanzania katika malengo ya adui. Lakini hakikishia kwamba yupo Kristo ambaye aliletea maono akasema, nitasimama na upande wa watu wangu, kila atakayejaribu kuleta sheria ambayo itakuwa ni kinyume, mimi Bwana nitaifichua, mimi Bwana nitaizilisha kwa wazi, mimi Bwana nitamuondoa. Kumbuka ya kwamba Farao alipojaribu kulizuia taifa teule, Farao alipojaribu kuwazuia watakatifu wa Mungu, Mungu hakumwacha salama, japokuwa Farao alikuwa ni mtawala. Mungu hakumwangalia kwa furaha, japokuwa Farao alikuwa ni mtawala, lakini Mungu aliachia mapigo juu yake, lakini Mungu aliachia kilio juu ya taifa lake, lakini Mungu aliachia kilio juu ya uzao wake, lakini Mungu aliachia kilio juu ya nyumba yake.
Nikutie moyo ndugu msikilizaji, ni kwamba ni kweli yako majeneza, ni kweli iko hofu, ni kweli ipo korona, ni kweli yako mapepo ya mauti, lakini nakwambia katika kipindi cha leo kwamba yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu anayeponya. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni uweza, anasema kwa maana sionei haya Injili, maana ni uweza uletao amani, maana ni uweza uletao uzima, maana ni uweza uletao wokovu wa kimungu. Biblia inasema ya kwamba ndipo dhambi zilipozidi na ndipo neema izidi kuwa kubwa. Ni kwamba wakati huu msiogope, wakati huu usihofu. Kadri ya dhambi inavyozidi kuwa kubwa, kadri ya maovu yanazidi kuongezeka, kadri ya mauti yanazidi kuongezeka, na kuhakikishia kwamba ndipo roho ya uzima itokayo kwa Mungu Kristo inazidi kukua, ndipo uzima unazidi kukua, ndipo amani inazidi kutawala, ndipo afya inazidi kutawala. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, kipindi cha kale Ibilisi alijua kwamba akikamata manabii na kuwaua hadharani watu watakuwa wanaogopa kuokoka, lakini wapo watu katika Biblia wameandikwa kwa sababu Mungu alijua kwamba kadri ya maovu yanavyozidi kuwa mengi ndivyo neema inazidi kuwa kubwa. Sikia nikwambie mpendwa, ni kwamba watu walikuwa wakiteswa hadharani, watu walikuwa wakiuliwa hadharani, lakini kadri ya serikali ya mwanzoni ilivyozidi kuua manabii wa Kristo ndivyo watu walizidi kumwendea Mungu kwa kasi kubwa, ndivyo mamilioni ya watu walizidi kumfuata Mungu, ndivyo maelfu kwa maelfu walikubali na kutii ya kwamba kama Mkristo anakufa mbele hadhara na amkani Bwana, kumbe huko kuna jambo zuri, kumbe huko kuna uzima na amani. Ndivyo watu walivyozidi kumwendea Mungu. Hata siku ya leo nikwambia kwamba kadri tunavyoona roho ya mauti, roho ya korona inavyozidi kusambaa, unakuja wakati ambao roho ya Kristo, roho ya amani, roho ya uzima itazidi kusambaa, itazidi kusambaa, itazidi kuenea. Kutakuwa kuna kilio, kutakuwa kuna mateso, kutakuwa kuna shida, kutakuwa kuna tabu. Korona ambayo umezidi kuua watu, kuua watu, na uzima unazidi kuwalinda watu, kuwalinda watu. Kadri ya neema ilivyozidi kuwa kubwa, ndivyo roho ya uzima, ndivyo roho ya amani, ndivyo roho ya kufanikiwa inazidi kuwa kubwa. Biblia inasema hivi ya kwamba kadri sheria ilivyozidi kupenyezwa ndivyo neema ya Mungu ilivyozidi kukua. Iko hivi, korona ni roho ambayo imebeba umauti nyuma yake. Korona ni roho amebeba hofu nyuma yake. Korona ni roho amebeba umauti nyuma yake. Lakini nitakwambia kwamba ipo nguvu ya uzima. Biblia inasema kwamba sionei haya Injili, maana ni uweza, maana ni uweza uletao uzima, maana ni uweza uletao amani. Kadri ya korona inavyosambaza hofu, kadri korona inavyosambaza umauti, kadri korona inavyozidi kuua watu, ndivyo roho ya Bwana anazidi kukusanya watu, ndivyo roho ya Mungu anaachilia uzima, ndivyo roho ya Mungu anaachilia uzima. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inasema hivi, kama Bwana akiwa upande wetu, nani awe juu yetu? Nimekwisha kusema kwamba korona ni roho amebeba hofu na umauti, lakini uweza kimungu ni roho imebeba uzima, imebeba uponyaji, imebeba mafanikio, imebeba amani, imebeba utulivu. Kumbe korona inapingana na nguvu ya uzima, kumbe korona inapingana na nguvu ya afya, kumbe korona inapingana na nguvu ya Mungu. Korona sio gonjwa, korona ni pepo ambayo limeruhusiwa kuja kuua, kuja kuharibu, kuja kuangamiza, kuja kutawanya. Lakini nasema ya kwamba nasi pia tunasimama kama wakili wa Bwana. Kama korona imesimama kuleta roho ya mauti, nasi tunasimama kuleta uzima, nasi tunasimama kuleta afya, tunasimama kuleta maendeleo, tunasimama kuinua, tunasimama kuwezesha. Biblia inasema ndipo Ezekieli akapitishwa katika bonde la uvuli wa mauti, tena akaona mifupa mikavu ilikuwa imeshamiri, mifupa mikavu ilikuwa imemwagika, mifupa mikavu ilikuwa imetanda. Ndipo Bwana akamwambia aitabirie mifupa mikavu iwe jeshi kubwa. Ndipo tazama, Ezekieli akatabiria mifupa mikavu ikawa hai, akashangaa, likawa jeshi kubwa. Hata siku ya leo nami natabiri juu ya nchi yetu ya Tanzania, kama korona ni pepo litokalo kuzimu, kama hizo chanjo ni mauti utokao kuzimu, kuanzia leo na ubadilisha katika jina la Yesu, na ubadilisha kwa damu ya Yesu, na badilisha kwa damu ya Yesu. Kama ni roho ya mauti, na achilia uzima ya Tanzania. Kama ni roho ya maofu, na achilia amani na ujasiri. Maana Biblia inasema hatujapewa roho ya hofu, bali roho ya uweza. Biblia inasema kwamba mbingu inatekwa na watu wenye nguvu, sio watu wenye hofu, sio watu wenye mashaka. Kuanzia sasa ninatabiri juu ya nchi yetu ya kwamba roho ya mauti na roho ya hofu kupitia magonjwa ambayo imetanda haitakuwepo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila nguvu ambayo ibilisi ameiruhusu, kila malango yaliyofunguliwa juu ya nchi yetu kuanzia sasa ninayafunga kwa damu ya Yesu, ninayafunga kwa damu ya Yesu. Kila majeneza ambayo ibilisi ameandaa Kuzika watu, ameandaa kuzika watu. Ninasema kwa niaba ya Kristo ataingia mwenyewe. Kila mawakala kwenye serikali yetu, kila mawakala kwenye nchi yetu ambao wao wamejipanga kuachilia roho ya hofu, ambao wao wamejipanga kuachilia roho ya mauti kwenye nchi yetu, nasema hiyo roho ya mauti naigeuza, naigeuza roho ya mauti ambao wamejipanga juu ya nchi yetu na kugeuza, wafate wao, wafate wao, kawaue wao, maana wao wamekataa kuifuata sheria ya Mungu, maana wao wamekataa kuiendea neema ya Mungu. Naigeuza, naigeuza kila mawakala ambao wamejificha kwa siri kwenye serikali yetu, kuichafua kwenye serikali yetu, kuleta roho ama mapando yasiyofaa. Ninatabiri kuanzia sasa roho ya Kristo, roho ya Kristo ikawaondoe, ikawaondoe katika madaraka. Maana Biblia inasema kila tawala iliyoko duniani imeruhusiwa na Mungu. Kama Mungu ameruhusu, basi watawala wote ni Kristo aliyowaruhusu wakae pale. Ila kama ni nguvu ya kipepo iliyoruhusu mtu akae pale, kuanzia sasa ninabadilisha, nabadilisha kiti chake na kibadilisha kwa damu ya Yesu, nabadilisha kwa damu ya Yesu. Korona ambaye umesimama, ambaye umesimama, maana katika nchi yetu wako watu wanaoitetea korona. Kuanzia sasa ninasema ya kwamba korona, yoyote anayekutetea mvae yeye. Korona yoyote anayekutetea mpige yeye. Korona yoyote anayekutetea uwa yeye, maana iko roho ya hofu, maana iko roho ya uoga ambaye amejipanga kwa ajili yetu. Kwa kifupi nimeweza kuzungumza yale ambayo Kristo alikuwa akinionyesha katika maono, kwamba unapoona korona ni roho ya hofu ambayo imeachiliwa, ni roho ya mauti, na ndio maana hiyo chanjo ni roho ambayo imeambatanishwa ndani mwake, ipo roho ya mauti. Sio kila chanjo ni mbaya, lakini chanjo nyingine zinakuja kutimiza maandiko ambayo tayari yameshanenwa, ambayo tayari yameshatabiriwa. Kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, umeweza kufahamu ile Mungu ambaye amepanga juu ya nchi yetu, ya kwamba wako watu wanaojaribu kuipitisha roho ya hofu, wako watu ambao wanajaribu kupitisha roho ya mauti, kupitisha roho ya hofu, lakini katika jina la Yesu naibadilisha roho ya hofu kuwa roho ya ujasiri, naibadilisha roho ya mauti kuwa roho ya uzima katika jina la Yesu. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki kwa maana umekuwa pamoja tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Na pia nikusihi kwamba usiache kufuatilia maono ama maelekezo ambayo Mungu anayoyatoa juu ya nchi yetu kupitia YouTube channel iitwayo Daniel Tanzania Online TV. Na Mungu